Leo ni Jumatatu ya Pasaka ambapo kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa amani katika ujumbe wake wa Pasaka huku akiiombea amani nchi ya Ukraine. Papa amelaani ghasia na uharibifu uliosababishwa na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Papa Francis ametoa ujumbe huo katika utaratibu wake wa hotuba ambazo huzitoa kila mwaka wakati wa maadhimisho ya Pasaka katika viunga vya St. Peter mjini Vatican. Papa Francis ameongeza kwamba Pasaka ya safari hii imejaa vita na mivutano kwa kile alichokitaja kuwa ni Pasaka ya vita.
Dear brothers and sisters,
Wapendwa kaka na dada, kila vita huleta matokeo yake ambayo yanaathiri familia nzima ya wanadamu. Kutokana na huzuni pamoja na maombolezo, simulizi za wakimbizi, shida ya kiuchumi na ukosefu wa chakula ni matokeo ya vita na vikwazo vinavyoendelea na kusababisha uchungu kwa maisha ya watu. Yesu Kristo, mshindi juu ya dhambi, hofu na kifo, anatuinua tusijisalimishe kwenye uovu na vurugu. Ndugu zangu na dada zangu, tufariji kwa amani ya Kristo. Amani inawezekana. Amani ni wajibu, amani ndilo jukumu kuu la kila mtu.
Amesisitiza kuwa dunia inahitaji kugeuka nyuma dhidi ya hizi ghasia na kuikumbatia amani.
Huku kukiwa na machungu ya vita, pia kuna ishara ya kutia moyo kama vile milango ya wazi ya familia ya jumuiya hizo zinazowakaribisha wahamiaji na wakimbizi wasio wa bara la Ulaya. Matendo haya na mengi ya hisani na yawe baraka kwa jamii yetu, wakati fulani yakishushwa na ubinafsi, na yasaidie kufanya yawe ya kukaribishwa kwa wote. Ninatoa wito, acheni mzozo wa Ulaya unaotufanya tuwe na wasiwasi zaidi kuhusu hali nyinginezo za migogoro, mateso na huzuni, hali zinazoathiri maeneo mengi sana ya ulimwengu wetu, hali ambazo hatuwezi kupuuza na hatutaki kusahau.
Hata hivyo, sherehe za Pasaka mwaka huu hazina msisimko mkubwa ikilinganishwa na Pasaka zilizopita kutokana na mfumuko mkubwa wa bei, uhaba wa mafuta pamoja na majanga katika baadhi ya nchi ikiwemo madhara ya vita vya Ukraine na Urusi.